Mimi ni Debora Palanjo. Ni mwenyeji wa ile eneo na pia nafanya kazi katika ile eneo hapa. Ni taarifa ya ghafla iliyotokea. Ilikuwa asubuhi tunachota maji. Kwa tunapita hapo tukasikia kuna fremu ilikuwa hapo ya kwanza imefunguliwa nusu, kwa kuna mwenye fremu ameingia ndani. Ghafla tukasikia mshtuko wa moto, akatoka nje akipiga kelele. Mara ya pili kugeuka kuangalia ikazidi, ndipo tukarudi tukachukua maji kumwaga maji, moto hauzimi. Ndipo tulifanya namna tukapigia zimamoto, wakaja ndo wakaanza swala la uokoaji. Kwa kweli limekuwa janga kubwa sana, imeleta madhara makubwa sana, ila kikubwa hakuna aliyehudhurika, hakuna aliyeumia, ndicho tunachoshukuru.
Hiyo fremu ilikuwa inajihusisha na biashara gani?
Ilikuwa inajihusisha na fremu zote hizi, ilikuwa ni inahusisha mambo mbalimbali. Kuna alikuwa anauza mashuka, mapazia, maduveti, mabegi, friji, TV, vitu vingi, lakini asilimia kubwa sana, kwa mfano kama fremu iliyoko hapo haijaokolewa chochote kile, ilikuwa ina vitu vingi sana vyenye gharama nyingi sana.
Na ndiko moto ulikuwa.
Moto umeanzia kwenye fremu ya kwanza ambapo ilikuwa na maduveti kama mnavyoona, makapeti, mapazia, mito, vitu vingi sana vilikuwa mule ndani. Yeah. Ilikuwa ni saa 1:20 kama sijakosea. Yaani muda huo ndio ilikuwa saa 1:20. Kwa hiyo imetumia muda mrefu sana mpaka kwenye saa 4 hivi ndio moto wana moto unaona makamilisha sasa kupunguza ule ukali wa moto kuisha katika eneo. Lakini kwa sasa hivi tunaona hali ni shwari kidogo, japo kuna moshi lakini tunashukuru Mungu.
Kwa majina naitwa Silvano James Chami. Ushuhuda wa hili tukio wakati tunatokea, tumefika asubuhi kama kawaida eneo letu la kazi, tukiwa tunaendelea na taratibu zetu za kazi, tulisikia kishindo kikubwa sana. Sasa kutokana na hii junction iliyoko hapa, tulifikiri labda ni ajali ya gari ama kitu gani, ikabidi tunyanyuke tusogee. Kusogea, kuna uzakao hapo hapo na kuna duka liko hapo, tukaona mlango wa duka mtu amefungua, anaomba msaada wa tuwapigie fire, moto ulikuwa umeshaanza. Tukapigia fire askari ambao tunafahamiana nao kama wawili watatu hivi, fire walikuja kwa wakati sana, lakini tulichokishuhudia uwezo wa ule moto ulivyokuwa unasambaa na uwezo wa fire kufanya kazi yao vilikuwa vinapishana pakubwa. Kama aidha ni miundombinu ama ni fire wenyewe. Fire ikaja ya kwanza ikazima, ikafanikiwa, ikaondoka, ikaja gari ya pili, watu wakaendelea kuongezeka, jeshi la polisi nao fire wameendelea mpaka saa hizi moto ndio umefikia hapo ulipofika. Lakini kimsingi hapakuwa na uwiano mzuri kati ya wazimaji na kasi ya moto. Ilikuwa by saa 1:10, saa 1:15 asubuhi ndio tukio hilo lilianza.
Hao ambao walikuwa hapo mpaka wakaanza kuomba msaada, wao walikuwa wana shughuli gani hasa?
Okay. Hapo kuna biashara ya kahawa inafanyikaga hapo na wanakujaga mapema sana, na hatukujua ni kitu gani kilitokea, lakini sisi tulichoshuhudia baada ya hicho kishindo, duka la kwanza lilifunguliwa, ukaanza kutoa vitu, ndo akaanza kuomba msaada, lakini hatujui ni nini hasa zaidi ya kile kishindo kikubwa ambacho sisi tulisikia, mpaka sasa hivi hatujui ni kishindo cha kitu gani, lakini tunaamini hicho kishindo na huo moto vinahusiana.
Kiwali, ni mfanyakazi wa Hii sosi ya moto ilitokea kama alivyoeleza mwenzangu, kwa sababu baada ya hiyo tukio mbeleni kilichotokea ni tuliendelea moto ulianza kwa kasi, kwa sababu ulikuwa ni vitu vya maporonya, magodoro godoro, ni mamito mito, kwa hiyo tukashindwa kudhibiti. Aliyofungua duka kwa kuna moto kidogo umeanza kushika maporonya, tukaanza kumwaga maji maji maji, sasa moto changamoto, vitu bidhaa za pale zilikuwa ni za kuwaka kwa haraka, kwa hiyo ikashika kwa haraka ikatuzidi, ndio fire wakaja, sisi tukaendelea kufungua maduka mengine, tukaendelea kuokoa vya wepesi kuokoa, tukavitoa vitu vile vya vingine vingine vilivyoshindikana, tukabaki tuache makufuli ndio nimekata kashindikana kukatika. Kwa hiyo kwa kifupi, sisi tumepambana kuokoa baadhi ya vitu na tumekuwa ni sehemu ya msaada mkubwa sana, na fire nao walipofika wakaendelea na zoezi lao la uokoaji na uzimaji mpaka sasa.
Naitwa Muhsin Salimu Mwamsema, ninafanya kazi hapo Kilimanjaro Square, wakala wa Azam. Jambo ambalo nimelishuhudia katika hili tukio la moto ni kwamba wakati tumemaliza kufungua ofisi yetu tukasikia kishindo kikubwa sana kwa jirani zetu hapa. Mwanzoni sisi tulijua ni kama ajali labda, lakini kufika tukaona kwamba watu wanasema moto moto moto, tukaanza kufanyaje harakati za kuzima kwa mwanzoni kwa kutumia maji na nini, lakini moto ukawa una spidi kubwa sana kiasi kwamba sisi tukashindwa. Lakini pia katika hizi fremu nyingine, wakati tunajaribu kuokoa, wengi walikuwepo hawajafika, Wahusika wa maduka wengi walikuwa bado hawajafika. Kwa wakati tunajaribu kuokoa, kuna duka moja tulikuwa tumeshavunja ili tutoe vitu, lakini mmoja kati ya maskari wa fire akasema hakuna, msitoe. Tukamuuliza kwa nini, akasema kwamba itasababisha oxygen, yani hewa itaingia mle ndani, itakuwa kubwa, itasababisha moto utazidi kuwa mkubwa. Lakini pia akasema ni kwa sababu ya usalama, mwenye duka yupo na nini. Kwa hivyo ikabidi tuache. Wakati moto unazidi kuwa mkubwa sana, ndio akasema haya, toeni. Kwa hiyo tukafanikiwa tu kutoa kidogo, lakini vitu vingine vikawa vimeteketea kule kwenye duka la pikipiki. Yes.
Kufuatia hayo ambayo umeshuhudia, una ushauri gani kwa hivi vikosi vya zimamoto?
Nina? Okay, ushauri ambao kwa upesi upesi naweza nikatoa kutokana na hichi ambacho nimekishuhudia. Endapo ikitokea ishu ya moto kama hivi, fire hatakiwi kuja na gari moja, wanatakiwa kuja na magari mawili matatu na zaidi, kwa sababu ukienda pale ofisini kwao hakuna gari moja la fire, yuko magari matatu na manne. Kwa hiyo wanakuja na gari moja, maana ile gari la kwanza ambalo limefika hapa kweli limejitahidi kufanyaje kuzima, lakini mwisho wa siku moto naamini maji yakawa yamekwisha. Kutokana na maji yakawa yamekwisha, nyumba ikawa inazidi kuteketea, ambapo wangekuja na magari mawili au matatu wangeweza kudhibiti na isingetokea tatizo kama ambavyo imetokea hivi.